Mtazamaji, hapa ndiyo bwawa la Julius Nyerere Hydropower, na hapa ni maji yakiendelea kujazwa katika bwawa hili. Mpaka sasa ndiyo shughuli kuu inayoendelea katika mradi wa ujenzi wa bwawa la umeme. Kazi inaendelea. Mradi huu ulianza wakati wa awamu ya tano ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mama anaendeleza kukamilisha mradi huu ambao utazalisha umeme wa megawatt 2115. Hii ni kama mara 1.7 ya ule umeme ambao uko kwenye gridi ya taifa kwa wakati huu. Ikumbukwe ni kampuni ya Elsewedy Arab Contractors Limited ndizo zinazotekeleza mradi huu, kampuni kutoka nchini Misri. Mradi huu unajengwa katika mto Rufiji. Ikiwa serikali ya Tanzania imelenga kutatua kabisa tatizo la upungufu wa nishati ya umeme nchini, ndipo ikaamuliwa lijengwe bwawa kubwa kabisa litakalozalisha umeme mwingi. Ikumbukwe haya ni maono ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na maono haya yalianza kutekelezwa kwa mara ya kwanza na hayati Dr. John Pombe Magufuli, na wakati huu mama anaendeleza. Unaambiwa katika mradi huu kuna eneo ambalo bwawa litajaa maji ujazo wa cubic mita bilioni 32. Kisha kutakuwa na chemba tatu ambazo zitapitisha maji kwenda ndani kwenye eneo la mitambo, na kwa juu ya chemba hizo kutakuwa na sehemu ambayo maji yatakuwa yakipumulia. Eneo hizo zitaitwa surge tanks, ni eneo za juu. Ndani ya surge tanks chini kutakuwa na eneo linaloitwa powerhouse. Eneo la powerhouse ndiyo eneo ambalo umeme utakuwa ukizalishwa, kwa maana ya kwamba mitambo itakayokuwa ikizalisha umeme itakuwa kwenye eneo hilo la powerhouse. Jumla ya mitambo 9 yenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 kila mmoja itasimikwa katika eneo la powerhouse. Mitambo hiyo itazalisha umeme katika eneo hilo na kuupeleka nje pembeni kidogo ya bwawa, eneo linaloitwa switchyard. Eneo la switchyard ni eneo ambalo umeme unapokelewa moja kwa moja kutoka katika mitambo iliyoko ndani ya bwawa. Baada ya kupokelewa umeme na eneo la switchyard, eneo ambalo litakuwa na transformer zaidi ya 27, umeme utatoka hapo na kupelekwa kuunganishwa katika gridi ya taifa pale maeneo ya Chalinze. Hebu tuambie unasemaje kuona bwawa linajaa maji? Like, comment.